Watu wanahitaji hivyo vitu. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tunasema hata ukiwa unatoka nyumbani unaenda katika hizi safari, kama una nguo haikutoshi, beba tuende nayo tukawape wenzetu. Kama una viatu vipendi, beba tuende navyo tofauti na vile tukawape wenzetu. Kuna wenzetu wanahitaji mahitaji. Kama kweli tunataka kujenga Tanzania ya kujikomboa kwenye umaskini, lazima tujue jukumu la mwenzako, sio jukumu la mwenzako la kufedheheka, usilifurahie. Maana mimi naamini shida ina tabia moja mbaya sana. Mwenzako akija kukuambia shida yake, wewe ukawa unamcheka, shida inakuwepo pale. Inasema unamcheka yeye, next week nakuja kwako. Shida ndio iko hivyo. Nimalizie kwa kusema niwaombe sasa mashirika mbalimbali, makampuni mbalimbali, wizara mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali na Watanzania kwa ujumla, wasio na kipato na waliokuwa na kipato, makampuni ya simu, asasi mbalimbali zituunge mkono kwenye jambo hili la Samia Nivishe Kiatu. Tunawaomba sana, tumejipanga kufika kote mpaka Kigoma, kote nchi tutafika kama tukiwezeshwa, tunaweza tukafika malengo. Nirudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliangalia hili, kwa kuhakiki na yeye kwamba anapenda mveshe Mtanzania wake, mtoto wake kiatu kwa maslahi ya taifa lake. Kwa hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Nimpongeze Makamu wa Rais Isidori Mpango, nimpongeze na Waziri Mkuu Kassim Kassim Majaliwa, niwapongeze wadau na niwapongeze wasanii ambao mtaenda kufanya kazi hii. Hii ni kazi ya kujitolea. Hii ni kazi ya kujitolea. Ukimuona msanii anajitolea kwenye kazi ya jamii, ndio maana ya superstar. Superstar sio kutrendi tu kwenye mitandao, fanya vitu vya hovyo. Superstar sio kuonyesha umeshika hela hivi na kati kuna watu wana shida hata uwasaidii. Huna msaada wote katika taifa hili, huna mchango wote katika taifa hili. Umebahatika kupata jina katika taifa hili, basi lipa kwa mashabiki wako japo kile kidogo unachokipata. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunalipa fadhila japo hiki kidogo tunachokiomba tunaenda kukipeleka vijijini kuhakikisha mtoto anavaa kiatu. Ni dhahiri tumedhamiria. Na tukwambie tu Mheshimiwa hapa dadangu, hamjapotea kusimama na sisi. Na niwaambie wadau wengine ambao tumewapelekea proposal zetu, hamtajutia kusimama na sisi. Na tutapiga yowe mpaka kwa Mheshimiwa Rais huko, naye atuchangie kidogo viatu vya kutosha, na naamini atachangia viatu vya kutosha. Kwa kumalizia, leo ni siku ambayo tunaenda kuandika history ya Samia Nivishe Kiatu. Niseme tushikamane. Kazi na wajibu wa serikali ni sisi wote tuna wajibu huo. Juzi juzi hapa nilikuwa naambiwa jana, nilikuwa napata taarifa jana kwa Kamanda Muliro, ananiambia Steve, mnachokifanya kikubwa mno. Jeshi la polisi linawasupport kupitia IGP wetu Wambura. Akasema mtumie tena na hizo Instagram zenu kwenye mitandao huko. Tumieni mitandao hiyo hata kukemea hii wanaita nini hawa? Panyarodi. Kemeeni Steve, mna nguvu. Mama Ongea na Mwanao, kemeeni. Waambie na wasanii wengine.
Yakitokea matukio unaona kabisa maskini ya Mungu, mama na mwanawe wamekaa, kijana mdogo anakuja anapata wapi hiyo roho ya kumkata sikio? Anamchoma kisu mtu hana hata kosa naye. Tanzania ipi hiyo? Tanzania tulioizoea ni Tanzania ambayo kila mmoja anatembea kwa kujidai. Ana fursa ya kutembea masaa 24 kwa kujidai. Nikamwambia, mwambie IGP Wambura, kwanza tumpe hongera, kaingia kwa muda mchache, kafanya kazi kubwa, tumeona wameanza kukimbia. Lakini pia nikamwambia Muliro, kazi ya polisi na wasanii sisi tuko tayari kushirikiana nao, mama ongea na mwanao. Nikamwambia atoe shaka. Na jana akafurahi sana, akaniambia kama mmelikubali hili basi tutafanya siku moja kikao cha pamoja jinsi gani tunaweza tukafanya kazi kati ya mama ongea na mwanao na jeshi la polisi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani mama ongea na mwanao inavopenya kuhakikisha inalinda uhai wa Watanzania, inakemea uovu kwa Watanzania, lakini inaenda kumvisha na mtoto kiatu. Hiyo ndio idea yetu. Sisi idea yetu sio kutrendi, maana sisi ni watu wazima, tuna watoto. Hivi vitu tunavyovifanya, kesho mtoto wako atakuuliza, mama ulikuwa waovyo hivyo? Hivi vitu tunavyovifanya kwenye mitandao vinaishi. Lazima tuwe na hofu ya Mungu. Kazi ya superstar ni kazi, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Jamii yote inakuangalia wewe, matendo yako. Kama utaleta matendo ya hovyo hovyo, akifanya mmoja tunaangamia wote. Sisi mama ongea na mwanao hatutaki kufanya ujinga huo. Sisi tunamvisha mtoto kiatu kwa maslahi ya taifa letu. Nimalizie kwa kusema nawashukuru sana. Tunaenda kuandika history. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Niwashukuru wasanii wenzangu mliojitokeza leo, ambao wengine hamko hata mama ongea na mwanao. Mmekuja kuona ni kitu gani mama ongea na mwanao kinafanya. Mkitaka kuigiza mambo mema lazima muwafate watu wema. Na mkitaka kufanya mambo mema kwa maslahi ya mtu binafsi hatuwezi kufika. Tunataka tufanye mambo mema kwa sababu ya taifa letu. Tusitumike tumike tu ovyo. Tutumike kujenga taifa letu. Ukipewa nafasi na Mungu, baki nafasi ya sanaa unapewa na Mungu. Mungu kila mtu anampa dibaji yake. Ukipewa nafasi na Mungu ya kuwa star au mfanyabiashara maarufu au waziri au kiongozi, Mungu akukupa hiyo nafasi, cha kwanza unachotakiwa ni kujiheshimu na kuwaheshimu watu. Ogopa watu.